Unapata msichana wa mtu ako na mwanamume,
Of course, CECAFA Championship. In fact,
wanaume wanamfuata tu hivi,
he scored the extra time winner against Uganda in the semi-final.
alafu anasema kimoyomoyo, ya mimi wanaume wanipenda, ya mimi ni mrembo.
Showed his against Kenya, ultimately.
Wewe sio mrembo, wewe ni mteremuko,
Salu
wewe ni mteremuko. Learn how to respect yourself.
wide around the continent and Tanzania.
Not kila mwanaume kerr. Wewe ni magani, yani wewe ni kama ushaona mahali mvua imenyesha vizuri, ukitembea hivi unateleza kerr.
Mike went
Uende kwa msituni kerr, wewe unapanua.
Sure.
Uende kwa kichaka kerr. Uende kwa nyumba ambayo haijaisha juu, roofing haijaisha kerr. Uende kwa lodge kerr.
Goal
Uende kila mahali, yani uende hata kwa barabara unatamani tu giza ingie kerr.
Al Hilal in the group stages.
Uende sijui karibu katikati ya nini tokot mali imejificha kidogo, umeshapanua kerr. Yani hey,
Come on.
yani kila mtu
Baka. Play. Roman reaching passes, opting again.
hey. Alafu nakuja mwanaume nakuuliza umeshakula?
Salu gains the ball into the box. From
Ah, bado. Ati bado. Alafu tena unajua unaenda mahali unakaa mahali unajiuliza na nimependwa. Mimi wanaume wananifuata tu kama nyuki. Ufuatwi kama nyuki, unafuatwa kama inzi. Unafuatwa.
This side's got a win against Mauritania in qualifying for the 2012 Africa Cup of Nations.
Wanaume wanakufuata kama inzi. Wewe unasema unafuatwa kama nyuki.
3, Tanzania were 2-1 winners.
Unafuatwa kama inzi, my friend.
Also winning goal from then 18-year-old Mbwana Samatta.
So I'm just trying to say that we need, sio wanawake peke yake, we need to protect ourselves.
And yeah, for Central African Republic. Turn the scoreline 2-1. Tanzania's only win was that victory
We need to protect ourselves.
over Senegal.
Ona kama huyu mama, huyu mama mnatafuta.
To the end, they lost to Algeria in the final match they finished behind.
Huyu mama mnamtafuta. Ati mnatafuta bibi ya OCS. Mnamtafutia nini? Si mwache aende. Why? Why you people searching her?
Just over a quarter hour to play.
Haikuhusu hizo, hata kama aliweka OCS aliweka vitu kwa nyumba, sijui amejenga shimo kwa nyumba, haikuhusu.
Ina.
Wachana na yeye aende. I want you to be safe, you people.
Away by Unda.
By the way, ushawahi gundua ukienda na mwanamke kwa girlfriend yako kwa hotel, you can know a wife material is very easy to know. Umeenda na yeye kwa hotel, yani wewe mwenyewe umetisa tu chai ama soda. Omera huyu anatisa kuku full tatu, kuku full tatu, alafu anakula yote. Usiwahi jaribu kuoa mwanamke ambaye anakula sana, hata kuaibisha. Kukula ni nzuri, lakini ile kuna kukula ili ushibe na kuna kukula na kuharibu. Mwingine pia unapata ametisha kitu kutel kama kuku sita full, alafu anakula tu mapaja ya kuku moja, ingine anasema ameshiba na nimelipa.
Now Central African Republic will make their changes, and Mwangeni has gone back to the bench. Mungi will get his opportunity as way,
Hey! The world has no balance.
along with Heritier Tapsoba. And then 21-year-old who's earning his first minutes in the competition, Michel Bigbale.
Unajua sometimes nakaanga chini najiuliza kwani Mungu alituumba, aliumba watu waje?
Scan. Player the technical team told us to keep an eye on, but his first opportunity now.
By the way, unaona wale wasichana wanafanyanga sex, wale wa sex workers.
Mimi hakuna mtu namhurumia kama hiyo. Ningekuwa rais wa Kenya, ningekuwa na uwezo ikuwe rais wa hii Kenya, naweza enda huko nichukue kila msichana mwenye anafanya sex worker, aki naenda nimpee kazi, naenda kumpea kazi.
Samuel Sending Mwakenya situation player They've listed on the team sheet.
Ati uende ulale na mtu ndio upate pesa ulishe mtoto yako, na mwenye alikupea mimba yuko tu, yuko ako mahali tu ameweka makagari yake tu hivi,
Should be warming up at half time. Also check with State Borders now on the touchline, waiting to come on. Due to that
amekupea mimba, uko na watoto wake, wewe una struggle.
It's been a dangerous Conceding a very cheap corner.
Mama mama ni mama bwana. Alafu yeye amekaa mahali anangoja, anataka anapea mtoto, anaenda ana confuse msichana mwingine, anapea mimba hivyo hivyo, anaacha.
Simeon Jesse.
Yaani wanaume ni kama umbwa. Wanaume anaweza pea wasichana kama 20 mimba tofauti, wasichana tofauti tofauti. My friends, najua wengine wamekasirika, lakini hata kama umekasirika, make sure umesubscribe my YouTube channel so that anytime I will upload another video, my YouTube channel will automatically notify you.
Fast one goes another Mwakenya.
Lakini Fred and Sina Dave, acheni na hiyo kesi, fuateni mambo zingine.
Moment.